Shalom, shalom, shalom. Mko na amani? Pia mimi niko na amani. Shukrani zote zirudie Mwenyezi Mungu. Leo nilikuwa nataka tutafafanue kazi ya Mesia. Kwa sababu tunaona katika Kumbukumbu la Torati ama kitabu ya Deuteronomy 18 hapo mstari wa 15. Tunaona vizuri Musa akinena akisema ati Mwenyezi Mungu ataleta nabii kama yeye. Sasa nabii kama yeye inamaanisha yani ina maana gani? Kwa sababu tukiangalia vizuri Musa alisema nabii kama yeye. So huendapo Mesia mwenye atazaliwa ama mwenye ashazaliwa na mwanamke atakuwa na characteristic za Musa. Kitu ya kwanza na tumeanza kuona Mesia anaingia wakati dunia imepotea. Kama venye Musa alitumwa wakati Wanaisraeli hawakuwa wanajitambua, ikabidi awang'oe kutoka Misri akuje awafunze neno. Hiyo ndo bado jukumu la Mesia atakuwa akifanya ama amekuwa akifanya. Lazima ajaribu kila kitu, ang'oe watu kwa utumwa, awafunze jinsi ya venye Mwenyezi Mungu anataka. Juu tukiangalia mambo mingi hatujakuwa tukifuata ukweli. Tumekuwa tu tukiyumbayumba juu ya the fourth kingdom yenye ilitawala na ikakuja ikaleta confusion in the whole world. So kazi ya Mesia ni kufunza watu direct wajaribu warudi kwa Mwenyezi Mungu. Na itafika wakati Mesia atapewa nguvu zaidi kama venye Musa alikuwa amepewa nguvu. Kwa sababu Musa kama alikuwa anataka kuelezea Mesia atakuwa mtu mwingine ama atakuwa na matendo mengine mbali na yenye Musa alikuwa nayo, angesema Mwenyezi Mungu atawaletea nabii mwingine, lakini angeshinda akiongeza kama mimi. So hiyo inatupea tip ya kwamba kuna siku itafika mambo itajiweka. Kuna siku itafika mambo itajiweka. Na wakati Mwenyezi Mungu atamjalia ampee nguvu ya kuamrisha vitu zitendwe na zitatendwa. Kwa sababu tunaona pia wakati Musa alisema alipata Wanaisraeli wakiwa wanaabudu miungu. Wengine walikuwa wameabudishwa hizo miungu si kupenda kwao, lakini utawala wenye ulikuwa hapo uliwafanya waabudu hizo miungu. Wakati Musa alishuka akakuja akawaambia wenye wanataka kubaki na mimi wakae hii pande, na wengine wenye wataki wakae the other side. Obvious, hakukosangi rebellious. Hata wakiwa wamepewa chance ya kutubu, wengine walikataa, na hapo ndipo walichinjwa na hao wengine na wakakufa. So my dear brothers and sisters, ni kuweka watu aware Ati there is something which is coming. Kuna kitu itakuja kufanyika na itafanyika kwa nguvu mingi sana. Shalom, shalom, mbaki na amani.